Hello guys, mambo vipi? Mambo ni freshi. Hapa ni Nairobi Town. Wengi wenu kama hamjui Nairobi Town, hapa tuko Nairobi Town Center na sasa tuko Happy New Year tarehe 1. Sasa nimekuja huku Nairobi, nimepanga kuchukua tu shopping pale, nichukue vitu za electronics pale, nipeleke huko nyumbani. Ai, nikaona kitu ikanishock sana, nikaona kitu ikanishock kabisa. Nikawa hata sielewi vile kunaenda sababu ukiangalia magari ziko kwa wingi sana. Unaona kuna magari pia ziko kwa wingi sana, watu ni wachache, lakini maduka mingi zimefungwa. Maduka, hakuna duka imefunguliwa town. Unajuanga venye maisha inakuanga ngumu kwa wananchi. Hai, wakaamua hii Happy New Year hakuna kufanya kazi. Watu wamejitolea bana, wamefanya hii, wameamua hii Happy New Year hakuna kufanya kazi. Unacheki tu, unacheki magari, unaona hiyo gari haina watu kabisa. Biashara iko chini hii tarehe 1. Kunoma sana. Unaona hizo gari zote zimesimama stage na hakuna hata abiria. Cheki, hiyo ni ya pili. Unaona? Unaona venye watu wako stranded. Ingine ya tatu ndio hiyo. Hii tarehe 1 hakuna biashara kabisa. Hii kitu imenistua sana. Kuna hiyo ingine pia, hebu cheki. Haina watu kabisa. Hizo zinabeba Kangundo Road. Hizo hazina watu kabisa. Check town venye kumeng'ara. Hakuna watu kabisa. Ukiangalia town iko busy leo. Watu wako sikukuu. Na ni vizuri sana watu wameamua kwenda sikukuu. Hiyo imetuonyesha kitu ingine. Kitu ingine mzuri sana, watu wameamua kupumzika hii siku ya leo. Kicheki pia watu ni wadogo sana. Maduka ni hizo, zile wamezifungulia ni chache sana za viatu. Pia hakuna customers na hizi tarehe zingine zinakuanga zimejaa watu. Kama hii Christmas hiyo duka ilikuwa imejaa watu kabisa. Sasa unaona mlangoni mpaka mwisho. Stage hazina watu kabisa. Hiyo ni maduka. Unaona hiyo maduka ziko hapo. Hospital, hiyo hospitali haijafunguliwa hiyo. Gari hiyo ni empty pia. Hizi ni za kubeba pande za Mlolongo. Unaona hazina watu kabisa. Gari ni manyanga lakini hazina watu kabisa. Unaona zinatembea zikiwa empty. So, ai, makondakta leo ni siku ya kuumia. Ni tangwa siku ya nyani kuteleza kwa mti. Leo ni siku ya nyani kuteleza kwa mti. Leo ni kubaya sana. So hata watu wamekuja na magari heri wangekaa nyumbani waenjoy siku, kwa sababu unakuja kazi na hakuna kazi. Unaona hizo maduka zote? Hizo? Ikanibidi nirudi nyumbani. Nikarudi, nikairisha safari, nikaenda, unaona hiyo duka? Sijapata chenye nilikuwa nataka kununua. Nataka kununua TV, fridge, microwave na sijapata. Unaona? Duka moja tu imefunguliwa. Na pia hizi duka zimefunguliwa unapata zile duka wanauza double price. Kama fridge, unapata kama fridge wanauza na 90K. Hizi zingine wanauza na 150. Fridge ya 90K wanauza na 150K sababu wanajua either ununue ama uachane na sababu maduka zimefungwa. Check venye zimefungwa, hii ni mlango ingine hizo. Check tu hiyo kamoja ndio kamefunguliwa, si ni sawa? Hiyo ingine imefungwa. Hizi ni maduka zinakuanga very busy sana za rangi. So unaona zimefungwa zote. Unaona venye ni kusafi. Unakaa kama kuna maandamano na ni tarehe moja na kunakaa kama kuna maandamano. Check hiyo duka zote, hakuna mahali imefunguliwa kabisa. Zote hakuna mahali hata imefunguliwa hata moja. Unaona? Hizo ni ngapi sasa? Hiyo ni hardware. Unacheki vizuri, hiyo ni hardware. So ukitaka simiti leo usiende hardware town, usiende hardware hutapata. Ukitaka dawa za kama ni mgonjwa, unataka madawa kwa bei ya wholesale ama ni madaktari mnataka kwenda kununua madawa hapo. Leo si siku ya kwenda kununua madawa, pengine kuanzia kesho. Pengine kuanzia kesho biashara itakuwa sawa, itakuwa imerudi normal. Okay. So unaona huko kwa Powermax bado hakujafunguliwa. Kuna hiyo Jodi Hardware, hiyo Cosmart. Kuna ingine unaona? Ni masoja tu wamekaa. Unaona hardware zote. Hii tarehe 1 watu wako busy sana. Wako busy, wameenda kuenjoy nyumbani, manyumbani, wameenda kutulia manyumbani. Unaona? Duka za marangi zote hakuna hata moja iko na mtu.
Cheki tu, hakuna hata moja iko na mtu. Gari ziko empty. Cheki hizo maduka zote. Jamaa mkokoteni hana pia kazi leo. Si unaona mikokoteni zote? So kamoja kameenda kujaribu bahati, lakini ukienda kujaribu bahati hakuna. Unajaribu bahati aje na hakuna kazi? Eh? Unaona ni wale tu wamerisk today waone kama watapata kakitu, lakini today ni kunoma sana. So kama unatoka Kisumu unataka kununua kitu Nairobi leo, leo sio siku ya kuja Nairobi. Watu wamefunga maduka. Leo ni siku ya Christmas, si Christmas, leo ni siku ya Happy New Year. Sorry, Happy New Year. So Happy New Year, watu wetu wanakulia, wanashikia mwaka kwao. Unaona duka moja tu ndio imefunguliwa, na ukipata hiyo duka moja imefunguliwa unapata wanauza double price, sababu wako sure maduka zote zimefungwa. So anataka ajilipize hii siku haja nini, hajaenda nyumbani, alipize. Alipize, auzie watu the double price. Double price ndio toke na pesa mingi sana. Kuna watu watafuna kama wamefungua kaduka kamoja kamoja, wengine wanaweza angukia. Mauber zote ziko idle. Ziko idle, duka ya Bata ni imefungwa. Hapa ni town, Nairobi Center. Duka Bata ni imefungwa. Ni kunoma, ni kunoma sana. Hakuna, haiko busy, haiko busy. So, check hii video na pia usubscribe. Usubscribe ndio niweze kuwatembeza sana. Kama ulikuwa unakuja Nairobi, unaona kama umetoka Murang'a, umetoka Mombasa, umetoka Kisumu, umetoka pia Naivasha, pia umetoka Nakuru, Kiambu, Wapi pengine ni Nyahururu, Kilifi, Voi, hakuna haja ya kuja Nairobi saa hii kufanya shopping. Ile kitu nataka Nairobi hutapata because kunakaa hivi nawaonyesha. Kunakaa hivi ni breaking news, kunakaa hivi nawaonyesha. Kunakaa hivi nawaonyesha. Mazee nimerudi kwa nyumba, kasema hizo vitu sitaenda nazo, heri niende hivyo nitanunua next time. Hakuna haja uuziwe kitu double price na siku ni hii tu peke yake, kesho duka zitafunguliwa. Siku ni hii peke yake, maduka zitafunguliwa as normal, as usual. So zitakuwa zimefunguliwa, so hakuna haja nikarudi tu. Unaona magari hazina watu. Kuna watu pia wanasafiri, kuna watu pia wanasafiri hii tarehe 1. Unaona? Hii kama unasafiri pia ni shida. Because hata ungesafiri jana, si unaona utakaa hapo unangoja watu wajae kwa gari, hawajai sababu hakuna watu. Cheki hizi milango zote ni za biashara. Eh? Kwa mfano ningechukua kesho hii video, nikichukua kesho utakuwa unaona imejaza watu kabisa. Unaona mikokoteni ziko idle. Mikokoteni hazifanyi kazi. Eh? Maduka, unaona maduka hizo zote? Hata wale manini. Unaona? Huyu amefungua nguo, sasa unafungua nguo uzie nani na hakuna mtu? Unaona? Wamefunga mifugo. Hiyo ni Edison. Na kama unaona duka yako hapa, make sure umesubscribe to my YouTube channel because najaribu kuonyesha watu leo. Leo watu wameenda sikukuu sana. Unaona hizo maduka? Nilikuwa hapo maduka za stima, nilikuwa nimesafiri huku. Nimekuja huku kote maduka zimefungwa mazee. Hapa ni Nyamakima. Hapa ni Nyamakima. Si unaona Nyamakima venye kumekaa? Na hapa ndio tunachukuanga vitu mzuri na bei ya wholesale. Na unaona? Nyamakima yote hata hakuna mtu. Nyamakima mzima. Unaona duka moja ndio imefunguliwa. Nayo hiyo nimejaribu. Nimejaribu vitu zinauzwa bei ya juu sababu hakuna watu. Unaona venye ni kusafi. Cheki venye ni kusafi. Na hii ni date 1. Happy New Year ya town ndio hii. Hii ndio inatoka Happy New Year ya town. Cheki. Cheki. Na hii town inakaa kama ifanyangi kazi. Lakini wewe kuja tarehe 2, tarehe 3 itakuwa imejaa watu kabisa hapa. Unaona ni mchana lakini kunakaa kama kuna maandamano, watu wameogopa, lakini si maandamano. Hii ni Happy New Year. Ni Happy New Year bana. Cheki maduka venye zimefungwa mazee. This one will shock you. This one will shock you. Imenishock kabisa. Imenishock kabisa. Cheki hizo maduka zote na zinakuanga biashara. Kuna hiyo ya electronics. Nyamakima imejaa mingi ni electronics. So ukiona hivyo, M-Pesa pia. Kuna mtu anataka kuwithdraw, hakuna M-Pesa iko active. Hapa ni pale juu kunaitwa Coast Bus. Coast Bus pia Simba Coach. Hapa ni Simba Coach. Pia hakuna magari Simba Coach. Hii kitu imenistua. So kama unataka kutravel Mombasa leo huwezi travel mpaka kesho. Kitu imenistua maziaji. Nyam Hotel, ino Nyam Hotel iko pale Simba Coach. Hakuna watu pia, unaona? Ni inakuanga hapo chini watu wanakula machips hapo. Wengine wako hapo wanangojea nini, wengine wanangojea watu wao na wakuje kumiti hapo ndani. Unaona maduka. Mwingine ni wako stranded. Watu wako stranded leo. Unakuja unashangaa umefika Nairobi utafanya, utarudi tena ama itakuwa namna gani? Tena inakuwa ni stress. Check hiyo duka ingine hiyo, hiyo pia haijafunguliwa. Unaona? Hii imenistua leo. Nime waste fare yangu kwenda Nairobi bure. Nairobi town nime waste fare yangu bure kabisa. Bure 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 burashi. Unaona? Unaona jamaa venye wamelala huku, hao ni wale walikuwa wamekunywa jana. Wale wameshika Happy New Year ndio hao. Mtu ameshika Happy New Year akiwa mlevi kabisa. Ndio sasa tumepita hapo chini. Cheki kalami akana hata mtu anasonga hapo. Cheki. Na hii ndio inaitwa Nairobi Town. Happy New Year Nairobi Town. Happy New Year Nairobi Town ndio hiyo. We? Kumekaa hivyo tu, kumekaa venye kunataka. Leo kunakaa venye kunataka. Kunakaa kajua kidogo kidogo. Hapa ni saa 2, saa 2, saa 3. Nikafikisha mpaka saa 4 nikiwa huku, saa 5. Ai, nikaona hapana, hakuna duka itafunguliwa. So nimetoka hapa saa 5. Na saa 5 nikaona hakuna. Juu ikifika saa 5 nimekaa town mpaka kuanzia saa 2 mpaka saa 5. Hai, nashangaa kwa nini watu hawafungui. Kumbe leo watu unaona? Ni mchana kabisa, unaona? Hai, nikashangaa kwani rada. Nikashangaa kabisa imekuwa aje. Nikashangaa kabisa kwani rada namna gani? Unaona tu ni watu wala ni watu tu wanataka kusafiri leo. Lakini umelipa, imagine umelipa fare kwa gari, unataka either kwenda Mombasa, Nakuru na gari haijai. Which means utatoka hapo saa 10, saa 12, utafika kesho ukiwa late. Unaona? Mtu anashangaa niingie hii gari ama niingie ile ingine. Niingie hii gari. Unaona hiyo ni Nissan. Naenda Nakuru, haina watu. Za Nakuru hazina watu. Unaona ni ya Nakuru haina watu pia. So kama unakuja kutravel leo, pengine postpone mazi. Unaona venye kunakaa, watu ni wachache kabisa. Hiyo ni ya Narok. Haina mtu hata kabisa. Cheki venye kumekaa. Naivasha. Kuna gari za Naivasha pia hazina watu kabisa. Unaona hiyo space, hii space inakuanga imejaa gari. Haina hata gari. Uber ndizo, Uber ni hizo za Naivasha, za wapi, za town hazina watu. Hata kazi ya Uber iko chini. Kazi ya Uber iko chini kabisa. Si unaona tu. Cheki wale wametega, wametega, wametega. Hakuna customers. Hakuna. Cheki gari. Kuna watu wa kuhesabu, acha tucheki ingine, cheki ingine, cheki. Hiyo ndio imejaa. Okay? Hizi zingine zinaona. Uniambie hizi gari zitajaa saa ngapi? Si unaona? Itajaa saa ngapi? Cheki hizo. Hiyo itajaa saa ngapi hiyo? Cheki hao wanauza uji. Hizo viti hazina watu. Hizo hizo. Hata biashara leo hakuna. Hakuna kabisa. Cheki hakuna kabisa. Biashara leo iko down. Iko down kabisa. Cheki hizo gari zote. Watu leo, hata leo watu leo wangelala tu.
Ama waende manyumbani wakae na familia zao, sababu ni kunoma mazee, ni kunoma. Ni kunoma. Hii street unaona hata sipatana na mtu, na hii street inakuanga hapa ndani. Kama unaenda hapa nini bus station, inakuanga imejaa watu, napitana na watu wengi. Unaona hata iko free kabisa. Iko free kabisa. Cheki tu venye iko free. Hauwezi pata mtu, cheki. Acha uone sasa hapa. Wewe cheki tu. Hapo kuna kuanga kumejaa matunda hapo. Unaona hiyo base ni ya matunda hapo, nakulanga matunda sana. Haina hata matunda. Leo watu wameamua leo. Kagari ni yako kako empty. Cheki matunda hakuna hapo. Toilets ni hiyo. Cheki hakuna mtu. Na inakuanga imejaa watu wanaenda haja kubwa, haja ndogo, hakuna mtu. Huyu anauza nini? Anauza uji hapo. Unaona kuna mtu yote hapo? Hakuna mtu. Hii inaitwa tarehe 1 mazee. Watu wamefikiria Januari mazee. Cheki hapo hakuna mtu. Huyu anauza uji, uniambie huyo uji yote amepika atauzia nani? Hiyo ndio mtauziwa kesho mwanze kuumwa na tumbo. So kama unakula usikule, sababu unaona uji utawekewa kitu imelala mazee. Hata kesho heri ukunywe soda kesho. Cheki, sababu unakula kitu ilipikwa ikalala. Mtu alikuwa anadhani leo watu watafungua, leo watu hawakuja. Cheki hapa hakuna mtu hata yote. Hizi ni bei za mauji hizo na majuisi, hakuna mtu. Hakuna, hiyo ni pharmacy. Pharmacy, Mumbi House, hakuna mtu hapo pharmacy kwa Mumbi House. Hakuna. Hiyo base ya uji hiyo na kunywanga uji hakuna mtu. Unaona? Hii ni kunoma aje, ni kunoma aje. Hakuna mtu kabisa. Cheki hapo. Hapa leo ukifungua biashara ni kama unajiuzia tu. Cheki tu. Ukifungua biashara unajiuzia. Makondakta hapa wanapigania watu hapa tu. Wanapigania watu kabisa sababu hakuna watu. Ni kunoma. Ni kunoma mazee. So mimi nimeingia gari nikaona nirudi, nikaona tu nirudi. Nikaona tu nirudi, sina otherwise. Hakuna otherwise. Cheki. Hakuna otherwise. Cheki gari haina watu.